Kulala wakati vijana wamepambana kuitetea nchi. Hivyo basi tumekuja kwa niaba ya serikali kuwapokea mashujaa wetu kwa ushindi mkubwa waliotupatia. Watanzania tukumbuke kwamba katika nchi zote za CECAFA, nchi 13, ni timu hii peke yake ndio imequalify kwa wanawake na kwa wanaume hivyo hivyo. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linaleta heshima kwa nchi yetu ndani ya Afrika. Kwa hiyo vijana hawa wanastahili pongezi sana. Tumekuja kuwapokea, tumekuja kuwapongeza, lakini muhimu zaidi kuja kuwapongeza na viongozi, hasa mkuu wa msafara Bwana Athumani Nyamlani ambaye ameongoza msafara huu. Lakini nimekuja kuleta salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametangaza bonasi ya shilingi milioni 200 kwa vijana hawa. Kwa hiyo ni habari nzuri kwao na kwetu sisi kama Watanzania. Ushindi huu unaongea mambo mengi sana. Moja, unaongea kwamba soka la Tanzania limekuwa, lakini soka haliendi bila uchumi. Kwa hiyo inaongea kwamba uchumi wa Tanzania umekuwa. Sisi tunajipanga kama nchi kutumia fursa hii kuendelea kuhamasisha watu wengi zaidi kusapoti michezo, kukuza michezo, kukuza uchumi, lakini kutangaza utalii wa